Sasa ni vile nilikuwa nakwambia. Umesikia vizuri? Kama unataka kuoleka huku kwetu, huku kwetu tuko na vitu mzuri kabisa. Kitu ya kwanza, kitu kama nyama kwa sufuria. Una venye sufuria kufanya? Mtoto mzuri kama wewe, sufuria ni kufanya kwa nini? Hii sufuria hiyo ilikuwa ni nyama.
Ah, itaisha tu.
Na unajua na bado mikosi inaweza kuandama tu.
Okay.
Na kama inakuchoma hivi, nyama bado itakuchoma tu bado.
Ai, haiwezi, nililala.
Sasa unaona venye unafaa ufanye. Sisi kama wetu Waluhya huku kitu kama nyama. Sema nyama, kuku, samaki, simbuta.
Nyama, kuku, samaki, simbuta.
Simbuta etso. Hizo haufai kuonja hata supu.
Okay.
Ukipika kwa meko unaacha inakaa pale. Hiyo usiai jaribu kunini kuonja hata supu.
Unaonja kwa meza.
Sisi ndio tunaonja.
Ni sawa.
Unaita mimi kuja, mume wangu uko wapi? Kuja onja supu uone kama chumvi iko. Mtu kama wewe uko sure kama unajua nyama iko na pande ngapi? Kilo moja hujui. Iko na pande ngapi?
Najua. Iko na 40.
Au aye hakuna.
Iko na vipande 40.
You don't qualify to be married in our land of Luhya.
Ah, we kwenda.
No, you don't be qualified. Nyama no kule uko na pande 40. Ai. Yaani hizo pande zote zinatafuta nini kwa nyama ya kilo?
Si unakatakata ndogo ndogo ndo imix poa.
Hapana. Hapana. Sisi Waluhya kipande inafaa ikuwe hivi. Kama nyama kuota kuna vipande tatu. Nyama kuota. Hiyo ni vipande tatu. Nyama nusu ni vipande sita.
Sasa kilo.
Kilo ni 12.
Sawa.
Kilo moja hivi. So ukioleka huku kwetu, jua kwamba huku kwetu sisi wanaume ndio tunapakua. Sisi ndio tunapakua nyama, kuku. Wewe utakuwa unapakua kitu kama nini? Kunde, sema kunde.
Kunde, lihuvi, simboka, lisebebe, sisaka.
Likhubi, tsimboka, lisebebe, tsisaka, yani nakufunza zile vitu ambazo unaweza pakua.
Na mbona mamangu alioleka huko na yeye vitu kama hizo huwa na nini?
Kwana
Like nyama huwa anaonja kwa sufuria.
mamako anafanya makosa.
Hey, si huwa anaonja nyama kwa sufuria.
Mama yako anafanya makosa kubwa wallahi.
Sijaiona akipigia babangu simu akimwambia kuja aonje.
Anaonja. Babako ako nyumbani tu anakaa.
Eh, ako nyumbani.
Babako alikaliwa chapati.
Ai, hapana.
Alikaliwa chapati.
Ai, babangu hajawahi kaliwa chapati. Kwanza mi huwa naona wanapendana na mama.
Wanapendana kabisa.
Eh,
Na babako kuna siku ashai na mama mkichinja kuku kwa nyumba, mkichinja kuku kuanga naye nakula imondo.
eh. Ai, mondo mtu yoyote anaweza kula. Eh, si ni kitu tu kwa kuku lazima ni Mluhya.
Na babako ni Mluhya tu kabisa.
Mluhya ule he typical, nasinga Mluhya typical.
Sasa unajua hiyo sasa Kiswahili ambayo unaongea typical, tropical. Tunajuanga tu tropical ilikuwanga ni unga na tropical.
Nasema ani ni ule Mluhya from the interior part of the Luhya community.
Sasa unajua sasa we babako ni mwenye amesomea huko nje. Kwa maana angekuwa tu ni Mluhya kamili, angekuwa tu ni Mluhya mwenye ajui hizo mambo ya content, mambo ya tripi shukwi. Yaani babako sio Mluhya tu kamili.
Ai. Na si huwa naenda kwao saa zingine kutembelea kwao ni Kach.
Kwao ni wapi? Kach. Si unaona sasa babako sio Mluhya.
Ni Mluhya.
Kwa maana sisi tunajua Kakamega. Kach hatujui. Na maana Kach hatujui.
Sijui Kach. Kach si ni Kakamega.
Kakamega. Alafu na mamaka anatoka wapi?
My mom anatoka Busia.
Your mom. Busia.
Eh,
Lakini babaka anaishi Nairobi.
babangu wanaishi pamoja na mama.
Wapi?
Wanaishi Kisumu.
Kisumu, Kisumu Dala.
Eh, eh.
Sasa hao si Waluhya.
Ni Waluhya.
Kisumu ni Wajaluo.
Hapana.
Unajua sasa nimetaka yani, unajua nimekupeleka polepole nikupate vizuri. Ile mkono ya panya, yani nimekupeleka polepole in a curiosity manner.
Sawa.
Sasa mamako sio Mluhya, babako sio Mluhya.
Kwa nini?
Na kama mamako ni Mluhya, kama anakulanga imondo, anajikosea kabisa.
Au kwa nini itamfanyikia?
Imondo sio mzuri.
Lakini unajua sasa hii tuko kwa 21st century, hizo ni vitu za kitambo ziliisha.
Sasa vitu za kitambo hizo ndo zinakujanga zikuwe za saa hii.
Ai, hapana.
Unaona hizi nguo zilikuwa za kitambo, waliunda kitambo. Sasa ziko mpaka saa hii, ndio maana tunavaa.
Ai, hapana, haziwezi kuwa hadi saa Yeah, kuku si zilikuwa.
Hata kitambo tulikuwanga na kuku. Na kuku nani alikuwa anachinja kitambo?
Sijui si kwa kitambo, sasa sijui.
Na saa hii nani anachinja kuku?
Sahii mtu yoyote anachinja.
Hata wewe unachinja kuku?
Hey, mi huchinja kuku.
Sasa wewe sio Mluhya.
Mi Ni Mluya wewe.
Obola mbu mulembe.
Eh.
Mulembe.
Mlembe mno.
Ah, wewe sio Mluya. Kwa sababu kuku sasa acha nikuhesabie sasa. Unajua mamako angekuwa ni Mluya original. Imondo. Hii inaitwanga aje hii?
Firigisi.
Hey. Throat. Imondo ni firigisi.
Ama inaitwa aje? Si inaitwa firigisi kwa Kiswahili ama?
Sasa tukulangwa mbu sema lubatswa.
Lubatswa.
Alafu kuli nende imondo.
Imondo.
Alafu nende siedaho.
Daho.
Alafu kuli nende lipapaliro. Lipapaliro inapapala.
Lipapaliro.
Fanya hivi. Inapapala hivi.
Hivi.
Sasa hiyo inafaa yote ipangwe kwa sahani ya mzee. Inafaa ipangwe hiyo, hii ndumbu hii yote hivi. Inafaa ipangwe hii yote hivi, mgongo yote. Alafu na wanakata nyama ya hapa hii.
Na sasa yote nikikupatia mimi nitakula nini?
Sasa hiyo ndio mwanaume anafaa kule. Bibi anafaa kule miguu, kichwa na hiyo mala ya ndani.
Lakini si hutupa, hizo si huwa tunatupa.
Sasa nyinyi mnafaa mkule, mnatupanga baraka zenu.
Hakuna.
Hiyo ndio baraka zenu hiyo.
Ai, hapana.
Hiyo ndio baraka yenu. Sasa kuanzia leo nimekuhesabia vitu ambavyo unafaa upakue ukiwa kwa nyumba. Nimekuhesabia nini?
Miguu.
Wachana kuku, kuku hata kuchinja ni mimi ndio nachinja.
Mboga. Mboga zote.
Kama bwana, nyama pia ni mboga.
Okay. Kama kunde.
Kunde.
Rihuvi.
Likhubi.
Tsimboka.
Tsimboka, sutsa.
Hizo zote.
Halafu hizo ndio unafaa uonje kwa meko huko. Hata kwa meza ukikuja, hata kama chumvi itakuwa mingi kwa meza hiyo. Haina shida.
Haujanichapa kofi.
Kofi?
Eh.
Njaa ikikuuma unakula tu kofi. Lakini ni sawa. Lakini kitu kama kuku, nyama, samaki, usiwahi onja supu.
Sawa.
Supu usiwahi onja. Hapo ukionja mimi hata umenimaliza.
Sawa, nimekusikia mume wangu.
Asante. Guys, subscribe to our YouTube channel. May God bless you. Sasa wewe unaniambia unakuanga busy kila siku, ati busy, busy, busy. Kwani wewe unataka kuniambia kwamba mimi mwenyewe sijui kile ambacho kinafanyika? Mimi, wewe unaniambia ati busy, ati busy, busy, busy. Wakati unakuwa unakula pesa yangu, mimi nakutumia pesa. Wewe unakula, kazi yako ni chip, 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 chip. Ati hello babe, hello babe, mimi ni babe. Leo vitu zangu unaenda kulipa leo.
Kwani babe?
Leo lazima ndio ulipe. Leo lazima.
Lazima nipatie by force.
Lazima Nipatie leo.
tufanye siku ingine. Hapa hivi nataka kwa mahindi.
Kwa mahindi tu hapa.
Kibeba, uko
basi, serious? Fanya hivi, kichwa tu basi, kichwa tu.
Ai, hapana.
Kichwa tu. Kwa mahindi tutamaliza tu. Lazima tumalize tu. Sioni wewe ukiniambia. Chai! Sasa wewe unaniambia kichwa yako, niambie. Hii hapana hiyo. Mimi siwezi kuacha wewe, siwezi kuacha. Siwezi kuacha wewe. Hakuna urudisha, ni ya biashara, ilikuwa ni ya biashara. Ilikuwa ni ya biashara, ilikuwa ni ya biashara. Ilikuwa ni ya biashara. Usitume. Hakuna kutuma. Kwa mahindi tu hapa. Si nilikuwa pesa nilikuwa nakutumia kwa nyumba.
Mtu akipita hapa hivi kwa barabara.
Wacha tu apite. Wacha tu apite. Hayo. Patie tu ya, nipe tu, nipe tu.
Akiwa CHESACHESS
Hapana, nipa, mimi nataka tu, hapa, nataka tu nipatie sahi, sahi tu. Sahi tu. Umekataa, umekubali.
Hapana, wewe sasa mtu akitupata hapa.
Mtu mgani? Na pesa ambayo wakati ulikuwa unalipa pesa.
Hapana.
Hii hapa, hii hapana, hii hapana.
CHESACHESS.
Nilikuwa namwambia, nilikuwa nataka tu apalilie hapo. Unaweza sasa utapalilia, Utapalilia hivi.
Apalilie wapi?
Hapana, hapana. Nimesema hapana.
Nimesema hapana.
Naona nyota yako, naona nyota yako ya kupata pesa Mungu analeta, lakini kwa sababu imefungwa na Mackenzie, hautapata nyota kuanzia leo. Nakuambia kwamba ukienda pale Shakahola utapata nyota ya pesa, nakuamuria leo, Mackenzie, fungua nyota. Mimi ni mganga wa Shakahola.